Ndiyo, Komasa va mwanamichezo mwenzetu, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mambo vipi, uko vizuri? Mimi naitwa Nicholas John bwana, ukiniita sisi kwa umefanya vizuri, na hii ni Koncept TV. Karibu tuzungumze naye Geoffrey Mwamnyanyi, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, mchezo ambao utakwenda kupigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Nani kuibuka kidedea? Rekodi pia zinazungumza vipi? Vikosi vyote viwili vinatupa taswira gani kuelekea kwenye huo mchezo? Utapata uchambuzi mzuri mno kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Brother Geoffrey, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo?
Upo, niko na hema.
Ndio. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini kubwa zaidi bwana lililofanya tukutane nyakati hizi ni kushuhudia mchezo wa kwanza kwa Young Africans wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ikumbukwe ziko timu ambazo zimecheza mpaka michezo miwili ya ligi kuu, lakini Yanga huu ndio mchezo wao wa kwanza. Kuelekea kwenye huu mchezo Kagera kuna kitu ambacho anakikumbuka hasa mchezaji Stephane Aziz Ki. Michezo mitatu ya nyuma iliyopita Stephane Aziz Ki amechangia jumla mabao manne zile head to head walipokutana. Ametoa assist moja na mabao ya kufunga matatu kwenye michezo mitatu iliyopita. Wakati Kagera wanajiuliza juu ya ubora wa Stephane Aziz Ki, Yanga wameongeza pia watu wengine hatari kweli kweli kwenye safu ya washambuliaji. Yuko Prince Mpumelelo Dube, yupo Clatous Chota Chama. Hawa kwenye mechi za hivi karibuni wameonyesha uhai mkubwa mno. Kagera wanaongezwa maswali kiasi gani na Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo?
Nafikiri Kagera wana mwalimu mpya, mwalimu ambaye ni Mganda.
Yes.
Kabla yake kulikuwa kuna walimu wengine Mecky Maxime pamoja na Fred Felix Minziro, na hawa wote ndo ambao wana kumbukumbu rejea nzuri dhidi ya Young Africans.
Minziro, yes. Yes.
Kwa hiyo kuna picture ambayo nafikiri hata Yanga wenyewe pia hawana juu ya Kagera Sugar kwa uwepo wa mwalimu mpya. Ila kwa mwalimu yote ambaye yuko makini hawezi akamwangalia mchezaji mmoja kwenye mchezo.
Yeah.
Yes, unatambua uhatari wa Aziz Ki kwa sababu ya ukubwa wa daraja alilonao, lakini kimsingi ukitaka kumzuia mchezaji mwenye daraja kubwa unazuia mfumo wa timu kucheza.
Yeah.
Na isivyo bahati kwa sasa hivi wachezaji wengi wa Yanga wapo kwenye daraja la juu sana.
Okay.
Kwa hiyo ukijaribu kusema unamwangalia mchezaji mmoja mmoja utapata shida, kwa sababu hata ukimzuia Aziz ukamzuia Dube bado Mudathiri anaweza akakufunga.
Ndio.
Ukimzuia Mudathiri bado anaweza kukufunga Pacome Zouzoua. Ukimzuia Pacome Chama anaweza akakufunga. Ukimzuia Chama Clement Mzize anaweza akakufunga.
Akakufunga pia, yes.
So ukienda na mentality kwamba ukienda na mtazamo kwamba unafikiri unaenda kumzuia mchezaji mmoja mmoja, Yanga watakusumbua sana.
Okay.
Nafikiri mwalimu mkubwa ataangalia mifumo Yanga wanaitumia na ubora wa mchezaji mmoja mmoja huwezi ukauondoa.
Ndio.
Ukiangalia Kagera umetaja hapa kwa misimu kadhaa Yanga wamekuwa wanawasumbua. Lakini hata ukichukua ile toto namba ya michezo ambayo wamecheza Kagera na Yanga kwenye mashindano rasmi wamekutana mara 35 na Yanga ameshinda mara 36, sare wakiwa wamepata tatu peke yake na michezo sita peke yake ndio Kagera ameweza kushinda.
Yeah. Yes. Kagera walipata matokeo ya ushindi. Okay.
Na ukichukua jumla ya hizo takwimu itakwambia Yanga anakwenda kama timu ya kwanza dhidi ya Kagera, na sio timu ya kwanza akiwa na total dominance ya asilimia zaidi ya 90 kwa Kagera Sugar.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwenye historia, ukienda kwenye current form ya timu zote mbili, ukienda kwenye performance, ukienda kwenye class ya wachezaji, bado Yanga utaona kwenye nafasi ya kwanza.
Yeah.
Challenge ambayo naiona inaweza ikawasumbua Yanga leo kidogo ni upana wa ukubwa wa uwanja wa Kaitaba.
Yeah. Yes.
Uwanja wa Kaitaba kidogo si uwanja mkubwa ambao ukitaka kujiachia kama unaweza kujiachia Chamazi au kujiachia Benjamin Mkapa, au kama ambavyo tuliona jana mchezo dhidi ya Azam FC dhidi ya JKT Tanzania dhidi ya Azam FC.
Yeah.
Ile pitch inakuruhusu wewe kuweka mipira nyuma ya walinzi na maeneo mengine na bado kupatikana nafasi wakakimbia.
Yes.
Lakini mchezo huu timu ikicheza kwenye low block au kwenye mid block wakiwa compact inaweza kukunyima maeneo ya kukimbia na hata kupiga penetration pass inakuwa ni changamoto.
Yes.
Kwa hiyo itahitaji uwe na wachezaji ambao wako too technical kuweza kuvunja ile mistari ya timu pinzani. Na unaona katika mchezo kama leo unaona mwalimu anaweza akaanza na Pacome pamoja na Chama hawa kama option ya kwanza kuanza kuvunja ile mistari.
Okay.
So kwa ujumla naiona mechi ambayo itakuwa ya upande mmoja. JKT, I mean, Kagera Sugar watawasubiri zaidi Yanga kwenye Kwenye counter attack. Siwaone kama Kagera wanaweza kawa wanainuka kuja moja kwa moja kuja kushambulia Young Africans.
Ndio.
Naam.
Bana, kwa jinsi ambavyo tunafahamu mpira wa miguu kuna madhaifu ya timu pinzani ambayo unaweza ukayatumia na kupata matokeo. Kwa faida tu kidogo ya mtazamaji wetu hapa, namna gani Yanga mara nyingi huwa hutengeneza madhaifu yao na Kagera huenda wakayatumia na kugeuza madhaifu ya Yanga kuwa faida kwao ya kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo?
Udhaifu wa kwanza wa Young Africans ni mipira ya cross. Yanga wamekuwa wanaruhusu mipira ya cross ipigwe kutoka kwenye nusu nafasi, zile half spaces, na imekuwa inakwenda kwenye eneo lao la finishing au kwenye zone ya 14 kwenye hilo eneo, na ikiwa inatoka kwenye central zone utaona wachezaji wa Yanga wanaweza kuicheza kwa maana ya ma center back wa Yanga wanacheza, lakini ikitokea kwenye nusu nafasi kuja pembeni, Yanga amekuwa anapata shida kucheza hiyo mipira ya juu. Na bila kujalisha, unajua tukisema hivi kuna watu wanafikiria kwamba Yanga kafungwa magoli mangapi ya vichwa. Swala sio kufungwa magoli mangapi ya vichwa. Tunaposema udhaifu tunaangalia hali ya wachezaji kutokuweza kufanya baadhi ya mambo. Swala la madhaifu kutumiwa kuwa magoli ni kitu kingine. Kwa hiyo timu nyingi za Tanzania bado hazijafanikiwa kuexpose udhaifu wa Young Africans, na sio Yanga peke yake, timu nyingi sana za Tanzania bado mipira ya juu kucheza imekuwa ni changamoto, kwa sababu wachezaji wengi kuruka kwenda kucheza mipira ya juu kwao sio tabia, ni jambo ambalo kama vile mtu anahamasishwa ndo anafanyaje, anaenda kucheza mipira ya juu. Wachezaji walinzi wachache sana ambao ni wazuri kwenye mipira ya juu. Sasa Yanga challenge yao sio tu kwenye mipira ya juu inafika kwenye sita yao au 18 yao. Challenge ya kwanza ni walinzi wa pembeni kuruhusu hiyo mipira kufanyaje, kupigwa kuja kwenye hili eneo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni maeneo ambayo Yao Kouassi au Kibabage akiondoka kwenda kushambulia, au hata kama anacheza huyu Mkongo ambaye amemchukua Boka, Akienda juu bado ile nafasi pia hapa kuna watu wanaweza kushambulia.
Shadraki Saka Boka.
Na sehemu nyingine ambayo unaweza ukatumia udhaifu wao ni kumweka namba 10 wako nyuma ya mgongo wa Khalid Aucho. Kwa maana kwamba kumfanya Khalid Aucho afikirie kukaba kuliko kuwa playmaker. Hiyo unaweza ukawaadhibu Yanga, lakini swali ni una wachezaji ambao wanaweza wakashindana kwenye ubora na bado ukawapima Yanga kwenye hayo maeneo. Hiyo ndio changamoto kubwa ya timu nyingi. Yanga wamekuwa bora kwenye nishati, Yanga wamekuwa bora kwenye chemistry, Yanga wamekuwa bora kwenye sequence connection ya timu yote, kwa maana wanaziconnect sequence zao vizuri. Kila eneo utakuta kuna pembe tatu ambayo inatoa option mbili kwenye kila sehemu ambayo Yanga wanakuwa compressed, unakuta wanatoka. Yanga wamekuwa bora kwenye matumizi ya nafasi, unaona magoli ambayo wanayafunga. So unawazuia Yanga kwenye eneo gani? Nishati yao ya kiakili inayosababishwa na ile winning mentality inawafanya wacheze dakika 90 wakiwa kwenye intensity ya hali ya juu sana. Sasa wewe kama timu namba 2 unaweza ukabishana nao kwenye hayo maeneo. Ukiweza kubishana nao na ukawa kwenye huo ubora kuweza kubishana nao kuanzia kwenye mchezaji mmoja mmoja mpaka uwezo wako kucheza kitimu, basi unaweza ukashindana na Yanga. Vinginevyo unaweza ukajikuta ulienda na plani ya kuweza kuwashambulia, kuwafunga, muda wa dakika 90 zinamalizika, ujue hata plani yako kichwani imepotelea wapi. Muda wote unaweza kufanyaje? Kuzuia peke yake. Naam.
Ndio. Bwana, kwa upande wako sasa, baada ya kuzungumza hayo yote ya kwenye makaratasi, namna ambavyo Yanga wako bora, lakini pia namna ambavyo na wanatakiwa wafanye Kagera Sugar ili kuzuia uhatari wa Yanga na namna hiyo, nani hasa ambayo unampa asilimia kubwa ya kuibuka na matokeo ya ushindi?
Mechi inaweza kuwa ngumu, lakini Yanga huwezi kumuondoa kuwapa nafasi. Lakini bado naona mechi inaweza kuwa ni ngumu. Na ugumu wa mechi wenyewe nimeshausema kuanzia kwenye pitch size. Yanga wana enjoy kucheza wakiwa wanakimbia sana. Timu ikiwa mchezo kama umefungwa hivi wanapata shida sana. Angalia dhidi ya Red Arrows kwenye siku ya Mwananchi. Unaona jinsi ambavyo walipata shida. Timu nyingi ambazo zinafunga maeneo alafu wachezaji wao hawapati nafasi ya kukimbia wanateseka sana. Hata mechi ambayo walicheza hapa Chamazi na Kagera hawa hawa, goli la Mudathi dakika ya 80 na dakika ya 87 ile, Yanga walipata shida kwa sababu Kagera walifunga hayo maeneo. Ingawa sasa wamepata ongezeko la wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, ukiongeza uwezo wao wa kwa sababu ni matechnician kuweza kuvuruga safu ya ulinzi ukimweka na Pacome, inaweza ikawa challenge kwenye Kagera kwenye ubora mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kosa unaweza kulifanya kwa Young Africans, mchezaji mmoja anaweza akabadilisha matokeo. Ila siuone kama ni mchezo mwepesi, ila naona bado ukisema nafasi utampa Young Africans. Kama Kagera watatumia vizuri transition, Yanga wanaweza kuwa kwenye changamoto, lakini kama Yanga watawasukuma zaidi Kagera wakabakia kwenye eneo lao, inaweza kuwa ni mechi ya Yanga, ingawa bado ni mechi inakuwa ni ngumu.
Nikushukuru sana.
Karibu.
Ndio. Bwana ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo mchambuzi wa mpira wa miguu, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani. Hii ni Koncept TV, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili tuendelee kukuletea pia taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, endelea kuenjoy K Sports ya Koncept TV. Kwa heri.